But of course bado tupo hapa kwa ajili ya kusubiria mchezo ambao unawahusisha wananchi Yanga. Na kama ambavyo unaona hapa karibu yangu nipo na ndugu zangu kabisa. Brother, ni aje?
Safi, mambo vipi?
Shwari kama kaa.
Kama kawa uko poa?
Bwana, naona unyamwezi ni mwingi.
Yaani kana kanaida mwanangu, yaani hivi. Yaani safi kabisa leo.
Unaonekana furaha ni nyingi sana.
Mno, yaani furaha mno. Yaani leo ni ushindi kwa kwenda mbele. Idadi watajua wao, lakini wanafungwa. Ila idadi watafungwa ngapi wanajua wao.
Bwana, ngoma naona dizimu mpaka hapa. Kipi ambacho kimewashawishi zaidi?
Hii hapa ni Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam.
Dar es Salaam hii.
Hii hapa Yanga Afrika.
Dar es Salaam hii.
Hii Dar es Salaam, hii Yanga Afrika. Umeelewa? Sisi tunatoka Kongowe, Mzinga, yani wakali wa Mzinga Kongowe. Unaona hiyo?
Hapa kiongozi.
Kama kawaida.
Naona kwanza umepiga hii style gani?
Hiyo ndio staili hiyo hiyo ya mpira.
Au kuja kuwatisha wapinzani?
Na hapana, kama watatishika watatishika wao. Hii ni staili mpya yani. Ya, hii inaitwa Tomoe Nage.
Umeona?
Tomoe Nage.
Ikiwa na maana gani?
Hii ukipigwa pigo hilo kudinda udindi tena yani mapenzi hakuna. Unaelewa?
Hiyo style mbona kikatili sana?
Ndio unyama, yani ukatili ukatili kwa sababu alitufanyia huko nyuma yanaumiza maumivu. Kwa hiyo leo ndo adhima yake ya mwisho, ndio maana nimekwambia hili pigo ni pigo la Tomoe Nage. Yaani pigo ukipigwa kaka, hiyo kudinda tena hakuna, mapenzi tena hakuna. Kwa hiyo leo na Mungu tumekuja kumfanyia hicho kitu ujue.
Lakini wanaonekana wana hasira sana kwa sababu nao wamepoteza mechi mbili mfululizo.
Sio kwa Yanga. Asilezwa wafanyia watu wengine, sio kwa Yanga.
Kiongozi, mbona kama kuna kitu nataka ujazie?
Mimi cha kujazia sina. Sana sana nitakachoongea leo, Mwenyezi Mungu akitujalia na uzuri wake, mvua imekata, kila kitu kitaenda sawa. Kila kitu kitaenda sawa, watafungwa tu.
Idadi.
Ya idadi watahesabu wao. Yaani wao inaitwa batalokota benyewe kunyavu. Inapigwa, wanapigwa chuma wanaokota wanaita kati. Kila kipiga chuma wanaokota wanaita kati. Habari ndio ile. Yaani hatuna wasiwasi kwa hilo.
Mchezaji gani unatamani leo atupie mapema sana?
Kwa sababu wote wanacheza, atakayebahatika kuanza sitashukuru. Atakayebahatika kuanza sisi tutashukuru kwa sababu wote ni wachezaji wetu. Hata Diala akipiga pa kambani lete kati, si kwetu safi tu. Tunachotaka wafungwe tu.
Hata kimoja.
Hata yani zozote zile tunachotaka wale wafungwe tu. Na watafungwa tu. Watafungwa. Hatuwezi siku kusafiri kutoka mbali kuja hapa afu tufungwe, haiwezekani. Yaani neli tufungwe nyumbani, lakini ugenini hatuwezi. Watapigwa tu.
Wapende wasipende.
Yaani watake wasitake. Yaani si tuhesabu madaraja, si makaravati. Kwetu tuje tufungwe? Haiwezekani. Watapigwa tu hapa hapa nyumbani watapigwa. Yaani kufungwa haiwezekani, watapigwa tu. Watake wasitake ni kupigwa tu.
Sawa, kiongozi wangu wewe unasemaje kuelekea mchezo?
Mimi nadhani tumejiandaa vizuri katika mchezo wa leo. Benchi la fundi limejiandaa, viongozi wamejiandaa, na sisi kama wanachama wakali wa Mzinga tumejiandaa. Tumetoka Dar es Salaam mpaka kufika mkoani Ruangwa. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha tunapata alama tatu na kupunguza gepu la nini la alama. Hatuna masala katika mchezo wa leo. Lazima tuhakikishe tunapata alama tatu, kwa sababu tukipoteza na mchezo wa leo katika msimamo wa ligi tutakuwa katika mazingira sio mazuri. Kwa hiyo nina imani viongozi wamejipanga, wanachama tumejipanga, tumekuja na kosta zaidi ya 10 kutoka Dar es Salaam. Sisi kama wakali wa Mzinga ndinga yetu ile pale, tumekuja kuisupport timu. Timu bila kusapotiwa haiwezi kuwa na matokeo mazuri. Japo kidogo tuna matokeo mabaya mabaya hapa kati, lakini sisi kama wanachama, sisi kama mashabiki tuna haki kuipongeza timu yetu sasa hivi hapa ilipo, tusiache peke yake. Ni kweli kabisa.
Wapinzani wapo juu pale, hampati tumbo joto?
Mimi nadhani kwa alama zilizokuwepo pointi 4 na sisi tuna mchezo mmoja tunacheza leo, hazisumbui sana. Maana leo Mwenyezi Mungu tuje tukishinda wanakuwa alama moja. Ligi bado sana. Ila kwa sababu wao wanajiona kwa sababu wamekaa kileleni hapa kwa hizi siku walizokuwepo, waache waongee, kuongea ni haki yao kwa sababu wapo kileleni.
Ndugu yangu, hebu waambie kitu wazee wa ubaya ubwela.
Ubaya wewe mimi cha kuambia sina. Cha kuambia sina kwa sababu sijakuwa bado sijakaribiana nao kucheza nao. Kama tukikaribiana kucheza, mimi naweza nikaongea neno. Lakini kwa hivi sasa nashughulika kwanza na wajamaa wa kwanza, ili nisogee pale juu pale. Nikisogea pale ndo kitu kinaweza kikaongeleka pale. Kwani nishinde mechi ya leo. Nikishinda tu basi hakuna, yani maneno yataongeleka. Tena mazuri tu mpaka wenyewe wataburudika, ubaya ubwela wataburudika.
Timu ndogo sasa hivi kuna maneno yanakuja kwamba ukienda kucheza na Yanga ni uhakika unapata pointi 3 kulingana na matokeo ambayo yametokea nyuma. Kauli kama hizi kwako wewe inakuwaje?
Unajua unapoteleza basi kila mtu atataka kuja kukufanyia wewe, yani kukufanyia susa. Lakini mimi ninachotaka kusema wacha waongee, kwa sababu waliowahi wamewahi. Yaani waliotuwahi wametuwahi. Kwa hiyo wacha waongee. Hao ambao waliotuwahi waendelee kuongea, ambao hawajatuwahi Mimi naona wasiongee. Ambayo wa kwanza huyu wa leo anaanzwa huyu. Huyu wa kwanza leo anaanzwa huyu. Kwa hiyo kitakachomtokea huyu, basi hata wengine watasema ah, bwana kumbe wale jamaa kuna mistake tulitokea ndogo tu. Lakini sio ndo design zao. Huyu wa leo ndo tutakaoonyesha mfano kupitia hao wanaona kusema sisi kidogo tupo chini.
Kuna kanyimbo kenu ka hamasa kale unakakumbuka?
Kanyimbo ka hamasa kwa kitu sisi.
Kara Young Africans.
Kayanga. Kapo.
Tukaimbe kidogo.
Nita kwa sababu mimi nipotea kidogo. Nitamuita hapa mheshimiwa hapa kwa tuondoke na nyimbo moja ya hamasa yangu.
Nyimbo yote ya hamasa hapa tunaichapa pamoja.
Piga nyimbo ya hamasa. Mimbo ya hamasa ya tawi au mimbo ya hamasa ya klabu.
Yoyote tu ambayo mnaipenda nyie kwa ajili ya wana Yanga.
Basi tutakupigia sisi wenyewe kama wakali wa Mzinga, tuna nyimbo yetu kabisa ambayo ni special. Waga tunatembea nayo kama tawi letu tunavyosema, wakali wa Mzinga Kongowe starehe gharama. Tunakuwa tuna songe letu. Nasema starehe gharama. Nasema starehe gharama. Nasema starehe gharama. Nasema starehe gharama. Nasema mane. Nasema mane. Nasema mane. Nasema mane. Nasema mane. Nasema mane. We mane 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 pesa. Mane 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 na tutesa.
Mane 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 pesa. Mane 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 mbona unatutesa?
We mane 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 pesa. Mane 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 unatutesa.
Mane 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 pesa. Mane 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 mbona unatutesa?
Nasema sare gharama. Nasema sare gharama. Nasema sare gharama. Nasema sare gharama.
Haya bana, inatosha, inatosha. Basi fresh sana. Mimi niwatakie kila la heri bwana. Ushindi ni mwingi sana.